Hey,
Unaitwa nani?
majina naitwa Davis Daniel.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga, Yanga, Yanga boss.
Wewe ni Yanga lialia.
Yanga, Yanga.
Hebu Yanga lialia. Umeupokeaje mchezo?
It's obvious nilikuwa najua sababu lazima nishinde, kwa hiyo sijashangazwa sana sana tu ni kwamba nimejisikia vibaya kwamba kwa nini nimeshinda magoli machache. Nilikuwa nategemea magoli 5.
Magoli 5.
Yeah.
Kipi ambacho kimesababisha magoli ya 5 yasipatikane?
Yanga tumeridhika, tumekuwa na utajiri wa kutosha wa magoli. Kwa hiyo hatujakuwa na wasiwasi juu ya lolote lile.
Okay.
Yeah.
Hapo hebu niambie.
Ndio.
Si, jeuri ya Yanga inapatikana wapi? Kwa viongozi, mashabiki au wachezaji?
Yanga imekuwa ni nguvu moja.
Nguvu moja.
Ikimaanisha kwamba mbali na mashabiki na technical team wanaita pia wachezaji kama wachezaji wamekuwa wanafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Hebu niambie.
Ndio.
Baada ya kusikia Pacome hayupo kiwanjani, haukuogopa?
Hatutegemei mchezaji mmoja, rafiki yangu. Sisi ni timu. Ukishasema timu maana unaongelea general. Tunaongelea watu wote kwa pamoja.
Okay.
Ndio.
Hebu niambie sasa. Wewe kama wanaia Simba ni mtani wako na unamshauri nini Simba afanye kwa ajili ya kwenda msimu ujao?
Aombe Mungu tu.
Aombe?
Aombe Mungu tu.
Sio asajili.
Asajili na aombe Mungu tu kwa sababu tusimtegemea Mungu sana.
Asajili na aombe Mungu. Sawa.
Yeah.
Ikiwa Yanga uliposikia sabu ya Yao Kouassi, haukuogopa?
Ndio. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu narudia kusema lile neno moja kwamba Yanga ni timu. Nikimaanisha kwamba hatumtegemei mtu mmoja, tunacheza kama timu. Ndio.
Simba iliwapelekea moto sana kipindi cha kwanza. Uliwawini wapi?
Kama ninavyosema ni ujuzi na ubora wa timu. Kwa hiyo everything is possible.
Okay.
Naitwa Wilfred Kimaro. Yeah, niko Majengo hapo.
Umepokeaje matokeo ya leo?
Matokeo ya leo ni yanasikitisha kwa sababu mimi nilijua game ni 50-50 kwamba Simba ilikuwa na chance lakini pia Yanga pia ilikuwa na chance. Lakini sasa automatic nashangaa game imebadilika dakika za 90 Yanga amepata mpira, amefunga, ameweza kuscore, sawa. Lakini mimi ni shabiki wa Simba, lakini Simba tulikuwa tuna chance.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ukifuatilia kipindi cha kwanza tulipata chance karibia tatu, lakini tukazipotezea zote. Lakini mimi na imani kwamba Simba iko imara.
Shida iko wapi?
Naweza kusema kwamba shida sisi ni ufungaji, mshambuliaji hatuna, lakini mimi naamini kwamba bado Simba iko imara siku zote.
Mlipoteza dhidi ya Mashujaa japo mlicheza vizuri nusu uwanja, mkapoteza dhidi ya Ihefu Singida japo mlicheza vizuri. Leo mnapoteza tena dhidi ya Yanga. Unahisi kikosi chako madhaifu makubwa ni yapi na nini kifanyike?
Mimi naweza nikasema madhaifu makubwa, maana ukicheki mpira wote bado Simba iko vizuri. Shida sisi tuna ushambuliaji. Bado tuna mshambuliaji ambaye anaeleweka, ambaye anaweza kakava na akafunga magoli ambayo ni ya kueleweka. Mimi naamini bado Simba inaweza ikasajili vizuri msimu ujao na tutaweza kufanya mambo mazuri kwenye msimu ujao.
Tatizo ni nini? Chama ameassist na Fred amefunga. Kwa nini wasema washambuliaji hawatoshi au level yao ndogo?
Mimi naweza kusema Kibu Dennis akikaa mbele peke yake hawezi. Anahitajika mtu mwingine wa ziada. Kama Kibu Dennis akitokea pembeni akapatikana mshambuliaji ambaye anaeleweka, Simba itakuwa imara zaidi. Kiungo tuko bora, huku nyuma tuko bora, changamoto ipo kwenye ufungaji. Basi tu ndugu yangu.
Simba imelalamikiwa kwamba imefungwa magoli laini ni kwa sababu haina namba 6 typical. Nini maoni yako?
Naweza nikajibu kitu kimoja. Yanga they have luck. Hicho ndio kitu pekee. Hii game kama uliangalia it was a 50-50. Hata kama ukiangalia dakika zilizokuwa mbeleni baadaye, Simba walikuwa ni wana chance ya kuweza kushinda zaidi na zaidi. Lakini basi mpira ndio matokeo, tumeshakubali Yanga ameshinda, sisi hatuna noma.
Hii ndo Yanga ambayo haijapita geti tofauti. Unahisi kupita geti tofauti ndio ambayo ilifanya mkapoteza kwa goli 5?
Inawezekana pia ni sawa, lakini acha Yanga atambe, sisi ni Simba, nguvu moja kabisa.
Nguvu moja.